Queen, nakupenda sana. Na katika moyo wangu sijawahi kuona msichana ambaye ninayependa zaidi yako wewe. Haijalishi magumu gani nayopitia, usela au maisha magumu, lakini moyo wangu uko kwako wewe. Kwa sihitaji mimi uwe na mwingine, sawa?
Ehe, njoo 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 haraka. Mpuzi we. Ina maana ndo umeamua kunionyesha dharau, si ndio? Yaani umeamua kutoka naye, yaani mimi ndo naona live na kuamua kunidharau maneno yangu. Eh? Kabisa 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 unamdharau mimi kaka yako. Mimi nimekulea tokea uko mdogo. Digi digi kama kamasi. Eh? Mpuzi wewe.
Hivi kaka, kwa hiyo unapenda kufuatilia mahusiano yangu mimi na Bigi? Hivyo na kuomba uniache na maisha yangu.
Kenge mkubwa wewe. Yaani wewe unadiriki kabisa kunipandisha mimi sauti. Nikuache na maisha yako. Wewe. Wewe mpuuzi wewe. Kwa nini tokea utotoni usingesema nikuache na maisha yako? Na ningekuacha kweli na maisha yako. Ungeendelea kujilea mwenyewe kama ungeweza. Leo hii umekuwa eh? Kwa sababu ya yule mpumbavu yule ndio unataka kunibadilikia mimi kakako. Mimi. Sikiza wewe boya, mimi sitoweza kukubali katika maisha yangu nikuone wewe unateseka na ukamfuata mtu kama yule. Sitoweza kukubali. We! We! Nakwambiaje? Hii vita bado haijaisha.
Unajua, yani ndoto zangu nahitaji sana niwe bonge la artist, au sio bwana? Yani niwe mtu mmoja wa mistari, yani mistari mikali au watoto wadogo sasa hivi hapa bongo bongo hao wanaokuja, alafu nimwandikie bonge la jimbo mpenzi wangu Queen la hip hop, yani Queen nakupenda, Queen sijui na nini. Ah, ukiniacha mimi mwenzako nita Queen, Queen my love. Ah, yani atajiki. Ah.
Ah,
Niambie baby.
hata sio poa baby.
Mbona unalia?
Kaka nipiga.
Hivi Queen, mara ngapi nakwambia kuhusu kaka yako? Kila siku nakwambia unatakiwa huyo kaka yako mdharau, kwa sababu yeye akili zake zinamtuma kwamba mimi nakufelisha wewe.
Anasema eti hataki niwe na mahusiano na wewe.
Sawa.
Eti hiyo kwa sababu yako wewe.
Sawa, hebu nyamaza kwanza kulia. Afu ongea taratibu. Nyamaza kulia. Sawa. Mimi Queen nakupenda sana. Na sitoweza kumpenda msichana mwingine zaidi yako wewe. Alafu kila siku nakwambia Huyo ni kaka yako, ni kweli unatakiwa umheshimu, lakini kuna vitu vingine hatakiwi wewe akufanyie vitu kama hivyo.
Lakini yaani mambo ya kaka yamekuwa too much sasa.
Najua kaka yako ipo siku moja ataelewa hichi ninachokiongea.
Kweli baby?
Sipendi kukuona wewe ukiwa na hisia hizo za kinyonge nyonge, ukiwa unalia, eh? Mimi nahitaji kuona tabasamu lako Queen.
Sawa baby.
Ukiwa kwenye hali nzuri, ukiwa una mawazo ya kumfikiria Bigi, basi na Bigi atakuwa na kufikiria wewe. Najua kabisa Bigi iko lazi leo kesho kuishi na wewe. Sitoweza kuangalia msichana mwingine zaidi yako wewe Queen. Queen, wewe ndo unanifanya mimi nikae ni feeling zangu ziwe na kufikiria wewe tu. Tangu nikupate wewe, nimezima taa zote, nimewasha taa moja tu, ni Queen my love.
Kweli baby?
Sitoweza kuangalia msichana mwingine zaidi yako wewe Queen.
Poa chi baba yangu.
Na nyamaza, fanya mambo yako, sawa?
Sawa baby. Aya, bye.
Na ndio maana kila siku mawazo yangu yapo kwake Queen, ila najua ipo siku nitammiliki tu, atakuwa wangu. Oya baria. Oya vipi ndugu yangu? Afu wewe mwanangu, mbona unakuwa na michongo kama vile mtoto wa kike rafiki yangu, au sio? Mimi nishakwambia kuhusu hiyo mali. Sababu mimi nataka hiyo simu kwa sababu nataka niingize pesa. Nikipiga mchongo najua mchongo unaingia hela. Sasa wewe unakaa nayo simu ndo nikuelewe vipi sasa? Hiyo ndo miayusho nisiyotakaga mimi. Mimi nikipiga mzigo nahitaji muda huo hela. Ah.
Mambo shemeji.
Poa, niambie shemlaki.
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa ndio.
Da, fresh shemlaki. Naona unapendeza mtoto wa kike.
Unajua.
Niambie.
Ehe, shemeji, yani bora hapa nilivyokuona hapa kwambie.
Yeah.
Yaani kaka, yani kaka wa rafiki yangu le. Anakupenda sana. Ila yani kitu hiki kwamba ulivyo yani usela mwingi. Sasa yeye bado hajakubaliana nawe, yani hajakuelewa. Kwa hiyo yani ukiacha hayo mazingira ya usela ukifanya kama anavyotaka itakuwa yani poa vibaya mno.
Unajua shemeji yangu unaongea lakini hujamfahamu yule mtu. Katika watu ambao mimi wananichukia katika hii dunia, yule mmoja wapo. Unajua yule mwamba mimi hapendagi hata kuniona hivi. Alafu katika vitu vyangu mingi vifanya, yule ndo anavipinga. Yaani yule snitch kwangu. Ananichukia na tangu mimi niwe na dada yake yeye ananichukia tu. Sasa unavyosema hivyo sijui ananikubali, sijui ananipenda. Yule sio mtu poa, ujue yule kavu ujue.
Lakini ndiyo snitch, lakini inabidi ubadilike. Yaani ubadilike, acha na usela usela. Fanya kama anavyotaka. Yaani ukilisikiliza au ukifanya kama anavyotaka yeye, yaani ndoa ni faster. Kwa sababu anataka ubadilike, achane na usela, uende unyooke yani.
Sikiliza nikwambie mtu nini shemeji yangu. Sawa bwana. Mimi hapa naishi kwenye usela, lakini sio usela kwamba labda ni mimi nimechange labda sijui na maisha gani au sio bwana, au labda ile natembea uchi. Mimi naishi kisela, lakini kila mtu mimi naenda naye fresh yani. Ushawahi kuona hata siku moja nimegombana na mtu hapa mtaani? Mimi naenda kufanya mambo yangu huko mbele ya safari huko. Huko naharibu, nakunya, nafanya kila kitu au sio bwana? Hakuna mtu yote ananisumbua. Alafu katika dunia hii mimi simogopi panya yote. Na ndio maana hata huyo mtu unanitaja hapa mimi kwangu namuona snitch. Au sio bwana? Yaani kavu tu. Hata nikutana naye leo njiani, mimi nampiga kikumbo ule pale hadi chini. Alafu kama ndo nini nasinya kabisa kwenye shingo yenyewe nipoteze. Alafu yule dadake yule ataishi na mimi tu. Kwani yeye nani bwana? Yeye nani?
Basi ndio hivyo. Mimi ndo yangu hayo, shemeji yangu, nimekwambia hivyo. Ukinisikiliza haya, ukiendelea na usela wako.
Sikiliza nikwambie.
Unajua mimi sikupingagi sana best. Kwa sababu wewe na yule mtu wangu nyinyi marafiki. Sometimes mimi nafanya hivi ili mradi yule mwanamke apendeze, ang'ae. Au sio bwana? Yaani naenda kufanya usela ili mradi apige nywele kama hizo bling bling na nini. Yaani mkikutana nini mambo yenu ile safi. Hata tufanya usela shemeji yake wafikiri inakuwaje. Lakini nini? Fresh kwa sababu umeongea. Mimi hilo swala nalichukua. Alafu mimi nitajua niishi vipi, au si?
Poa.
Wewe usiwaze wala nini.
Basi badilika tule mchele nini.
Ah. Fresh shemlaki, hamna noma.
Poa basi.
Naona leo weekend.
Jumapili leo tunajua siku za kutoka nini.
Oya poa, ila nini kama utakutana naye, kwa sababu unampigia simpate, ukikutana naye mwambie Balia alikucheki.
Poa basi.
Sawa? Eh? Bali. Ndio hayo yote tunataka sisi yani. Kwa kumfagilia mtu siku zote na nini, sisi bila kufanya usela hela hatupati. Lazima tufanye usela ndio tupate hela. Wewe unajua nilikata lakini nakurudia wewe tena mwanangu. Uko wapi nikufuate sasa hivi? Mimi nahitaji huo mzigo ujue nikapige hela.
Udugu huyo.
Niambie.
Shwari.
Vipi?
Poa za utokako.
Poa kama kawa.
Wapi tena?
Natoka huko naenda mtaani.
Niambie shoga yangu.
Nimekutana na shemeji hapo, shemeji Bigi huyu Bigi.
Huyu. Ehe, ikaweje huko au kuna tatizo?
Amna, yani nimeenda pale nimekutana naye njiani nikamwambia shemeji, yani nimemwambia kwamba shemeji inabidi fanyaje? Ubadilike. Ubadilike, achana na usela, yani unyoke. Alichonijibu, kaniambia sawa. Kaniambia atafanyaje? Atabadilika.
Kweli? Yaani shoga yangu hapo umenisaidia hapo. Umenitoa mbali. Yaani ilikuwa inaniumiza kichwa hilo. Yaani kama umefanya hivyo, mimi nafikiri labda atakuelewa wewe.
Basi ndio hivyo, kaniambia atabadilika sawa.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache tu wewe uende mama.
Basi poa, mimi ngoja niwahi kwanza mtaani.
Poa shoga yangu.
Haya poa.
Asante.
Haya.
Karibu.
Poa.
Haya poa. Kaka. Kaka. Kaka, mimi mwenzio njaa inaniuma, afu kwa jikoni kama unavyoona kumepoa, mimi sielewi hapa. Njaa inaniuma sana yani.
Huyo mpenzi wako Bigi ulimwomba?
Sasa hata kama nikimwambia anachelewa kunitumia.
Yaani hiyo jibu kamili inaashiria huyo hela hana. Na ndio maana una haha. Unajua muda tu nilikuwa nakwambia kwamba huyo mtu hafai. Na hii ndo majibu yake. Wewe sasa hivi sio kuniambia mimi njaa inauma. Lakini kama mwanaume wa kweli ni yule ambaye anakuzingatia wewe. Lazima atakupa hela kula kwa wakati unakula. Sio unakuwa na stress. Lakini mwanaume ukimwomba hela asubuhi anakurushia jioni. Si utakufa wewe? Hey, unamng'ang'ana wa nini? Yaani labda wewe usijue, wavuta bangi siku zote hela hawana. Wanaishia kuombaomba tu. Ndio maana siwapendi.
Hivi kaka, mada hiyo hiyo moja kila siku. Jana si umetoka kunikanya hicho hicho. Kila muda Bigi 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 Bigi. Unajua kaka unanikera yani mimi na kuchukia mikaka mingine si.
Bado hujasema. Yaani mpaka wachane nayo.
Iko kiumbe. Angalia anavyokutesa. Yaani dada ngine sijui kwa nini hawataki kuelewa. Yaani najitahidi kweli kupambana.